Nini umejitandaza hapa kama nyoka imemeza chura alafu ikakataa kufika kwa tumbo? Ukijiongeleshanga kwani unaachilia mzee?
Kwani ni nyoka ya shaba?
Mzee, mbona unajiongelesha wewe? Unajua mtu ukiona mtu ameanza kujiongelesha kitu yenye inafuatanga next ni kutembea na rivers. Wewe unaona Kamene ni nini ilimfanyikia? Kamene si alikuwa ameanza kujiongelesha hivyo polepole hapa akaanza kuweka makaratasi kwa mfuko.
Wewe hata ni kama hujui.
Na hata hazijawahi jaa.
Hujui story ya Kamene mtu wangu. Kamene hiyo inakuanga ni laana. Na hata beside unajua mimi niko na stress mingi sana. Na hadi nikikwambia hakuna kitu yenye utanisaidia. Wewe kuna siku umenisaidia?
Na nilikwambia uachane na huyo demu yako usikii. Nilikwambia huyo demu yako bro ametumwa hivi ya kufilisisha, hakikisha wewe maisha yako imeisha na usikiangi. Nikikwambia uachane na yeye ndio tufocus na maisha, unaniambia ati nataka kukuharibia relationship yako ndio tufanane. Angalia sasa, angalia umeanza kujiongeleshea. Next utaona kitu yenye itakufanyikia. Wewe endelea tu na hiyo mapenzi yako.
Sasa una venye unafikiria mzee.
Eh?
Unafikiria tu hata kama ile kuku jogoo. At least hata ile kuku jogoo. Inafikiria tu kuhusu venye itauma ile stuff.
Kwani ni nini mbaya?
Unafikiriaje mapenzi sasa na hii economy?
Ni nini mbaya kwani?
Demu yangu nilimdust kitambo. Sijui it has been 2 months hatujaongea. Shida mimi niko hapa na shida za kimaisha, shida za economy. Niko hapa juu ya stress ya landlord. Eh? Landlord ameniambia atanifungia keja.
Oh.
Eh, wewe unasema aje unakuja hapa kuniambia stories za mapenzi? Hata sijui mbona unataka nikwambie juu hujai nisaidia kwa hii maisha. Lakini acha tu nikwambie juu hata hakuna kitu yenye umekuja hapa, umekuja kukula story.
Ai. Hebu niambie kwani ni nini mmefanyana na landlord?
Si ni rent mtu wangu, nimekaa 2 months sijalipa rent. Sasa leo amekuja hadi na panga na ameniambia leo haipiti. Acha nikwambie, sijaiona msee mwenye ako na hasira kama hiyo. Na unajua huyo landlord ni Meru.
Miezi 2.
Eh, 2 months.
Eh, lakini hata wewe, hata mimi ningekuwa huyo landlord hata ningekuja na shoka. Huyo wapanga hata anakuhurumia. Umekosa aje kulipa rent miezi 2 hata wewe? Kwani mnalipanga pesa ngapi? Hizi nyumba mnalipa pesa ngapi? Si huyo moli wangu ameniambia hapa yeye analipanga 15.
Ati 15, 15 gani?
Eh.
Eh, landlord alipandisha kitambo, ilitoka 15 to 2K.
Oh.
Alipandishanga kitambo sana juu ati kulikuwa kuna issue ya maji, akasort hiyo issue ya maji akapandisha hadi na hiyo nini.
Lakini bado hata kama 2,000 unashindwa aje kulipa 2,000 kama kuna watu wanalipa mpaka maduka za 50K. Sasa mzee unaona aje sasa?
Ah, mi kitu yenye tu naona tu heri nirudi home. Juu sasa hakuna kitu nitafanya.
Wai, kurudi home hiyo ni kukua gay. Unacheki hii kama mimi mwenyewe sijalipa hii mwezi, hii mwezi ingine inakuja na hiyo pia mwezi ya tatu sijalipa.
Ai, wewe
Kukoroga landlord, unamuongelea, unamsweet talk.
Wacha kunidanganya. Wewe si hizo nyumba mnaishi ni za babako.
Hakuna watu ni kuniekelea, wananiekelea juu huyo mzae tunafanananga naye, lakini wewe unangi hiyo kichwa si kama hii yangu. Mzee wangu ukiona kipara yenye ako nayo mzee, wewe acha bana. Hii nalipanga rent.
Sasa
Lakini ile sweet talking yenye naendanga naongelesha huyo landlord hivi, eh? Huwa ana bypass mpaka miezi zenye anafaa kulipa. Unamkoroga hivi mzee, wewe, hii life ni kuwa nini sasa? Unachora aje sasa?
Sasa unachora aje? Na mimi ndio mimi nataka kuambia. Nataka kwenda kutoa vitu zangu, nitoe TV, nitoe nini, nitoe bed, nitoke niende home. Mimi hata nimechoka, hakuna venye nitakuwa nadhalilishwa huku. Kila mtu hata ile juzi Mama T.
Yaani wewe ngoja kidogo. Yaani mpaka uko na TV kwa nyumba mzee. TV sasa ni unaona nini sasa kwa TV saa hizi?
Sinaona news.
Ah, news za nini? TV saa hizi imepitwa na wakati. Kwani TikTok ni ya nini? Mzee, hiyo TV ndio unafaa uuze. Vitu zingine kwa nyumba ni unnecessary. Si ni kama kukuwa na drawer kwa nyumba. Nani siku hizi anaekanga drawer kwa nyumba?
Yenyewe.
Eh, hiyo TV ndio hiyo, hata TV hata ndio imefanya ufungiwe nyumba juu bado Mungu anaona wewe bado hauja evolve.
Ai.
TV.
Juadi sikia, unajua hata kuna time aga nashangaa mbona niko na TV na huwa sina stima.
Ah, si hata wewe unaona. Si unaona? Hiyo TV ndio imekuletea mikosi hapa, hiyo TV ndio tunafaa tuuze. Mi kwanza hata niko na market.
Ai, ulikuwa ushajipanga?
Yeah. Yeah, kuna jamaa alikuwa anaulizia TV, hiyo TV inaweza kutengeneza, inaweza kuconnect vizuri na iende.
Unajua sasa hiyo TV nilinuanga 15K, sijui kama utanitafutia hiyo bei.
Ai, 15K ni inches ngapi?
Si ni 32 tu.
32. Ai, 32 sasa 15K nani ananunua 32 inches na 14K? 14K inafaa inanunua kuanzia 44, 40, inakuanga ni 45. 45 inch, eh.
45 inch,
50 huko 50 70 kuendelea. We mzee.
Sasa mzee cheki. Hebu mimi naona ni kama hiyo idea yako inaweza make. Sasa ufanye aje? Wacha niende nichukue TV, tuende uniconnect na huyo mzee.
Ah, we enda uleta mimi nikupelekee. Huyo jamaa akiona hivi, akiona tumekuja na wewe ataanza kuona hey, TV hata ni ya wizi nini nini. Unajua mimi nilimdanganya niko na TV, so mimi ndio naenda nimpelekee.
Oh, so umesema tukienda na wewe inaweza leta ngori.
Italeta wewe enda ulete TV nini nini, enda nipeleke alafu nikuje na do.
Ah, sasa haina mambo.
Si uharakisha basi.
Wazi.
Haya.
Sasa TV ndio hii hapa.
Ah, ya mzee, kumbe hata uko na TV safi hivi.
Lakini wacha tu nikwambie tu ile ukweli mzee. Hii TV si ati nilinunua. Wewe si unajua tu sina do. Hii TV ni inheritance. Hii TV ilitoka kwa babu ya babu ya babu ya babu yangu.
Ai, wewe acha kunidanganya. Wewe kwani hizi TV flat screen zilitokea lini? Time ya babu yako si ni zile ma TV zenye zilikuwa na mamgongo hivi, zile ulikuwa unawasha inaanza kulia kama kisiagi.
Ay, hapo nayo wacha tu niseme ukweli. Hapo nao umeninasa. Ni venye tu mimi nilikuwa nataka u take these things you concerning it to seriousness it deserve. Mzee, mimi sitaki uende huko uuze hii TV pesa kidogo. Hii TV nilinunua pesa mingi.
Wacha wewe hiyo hapo pengine niachie. Hii ikiwa imefika kwa mikono yangu hapo pengine hebu niwachie.
Sasa cheki, wewe ufanye aje? Juu umesema tukienda wawili Tutaharibu.
Tutaharibu.
Sasa wacha tufanye aje? Wewe twende tu, lakini nitakaa nyuma.
Hapana, hapana, we ningoje hapa. Nishakwambia unasikianga wapishi wakisema mchuzi wa wapishi wawili unaharibika. Kwani unafikiria mwenye alikuwa anasema hivyo hakuwa amejaribu? Alikuwa amejaribu na usitake kurudia venye alikuwa amejaribu. Wewe ningojee hapa, ninakuja.
Sawa mzee. Unajua nimefanya tu hivi juu ya rent.
Nakuja.
Kama si rent hiyo kitu mimi singeuza.
Nakuja. Hello. Oh, we jamani aje? Eh, si ni yule boys mwenye ulikuwa tumepatana na wewe ile place ukaniambia kama kuna place najua naweza pata TV. Eh, nishapata, si nilikwambia zile ni zangu zangu. Eh, unakaa wapi nikuletee? Oh, nikungoje tu hapa. Nasiharakishe basi juu nimebeba hivi na kunaweza nyesha mzee, TV ikunywe maji ianze kuona nini. Eh, sawa. Haya. Athomentaire andu.
Oya, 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 oya.
Yo. Ah. Eh, mzee, kwani unaishi wapi wewe?
Wewe mambo ya kuishi usijali.
Eh?
Bora tumefika. Haya ye.
Eh, yeah man.
Hai, nimecheki umekaa na mnyama ndo hii.
Eh, mnyama na si ndio hii sasa.
Hebu nipige chunguzi mbili tatu hapa hivi.
Hii ni safi, hata hufai kushinda ukiangalia. Unaangalia nini na wewe ndio unafaa hii kuangalia, unafaa kuangalia ni ile umeweka kwa socket sasa unaona kitu ina nini hapa.
Na uko sure hii mnyama hujachai mahali mzee?
Ai, kuchai saa ngapi? Mimi deals zangu zote zinakuwaga safi. Usikii hata nimenunua na pesa zangu, nikuje ndio nikupatie.
Eh, na ni safi.
Yeah.
Alafu saa mabai unaipiga ngapi?
Ah, hii sina kufanyia kiubeste tu 10,000 hapo mshale mshale.
Tenga 10 zote mzee.
Eh, 10,000 hata nimekufanyia kiu. Unajua hii TV ukienda pale kwa duka hii ni pesa ngapi? 18,000.
32 mzee, na unanichafanyia na hiyo 10. Usikia hapa utakuwa umeninyorosha mbaya.
Hapana, fanya aje?
Hebu shuka bei kidogo mzee, ndo tuelewane bana.
Eh, acha nikupunguzie hiyo punch juu nimetembea tembea, wewe fanya 95.
Ai. Kwa hiyo yote umeona tu upunguze punch.
Eh, 500 hata nimekufanyia favor.
Hebu acha mchezo mzee.
Hiyo 500 nimekufanyia favor.
Fanya kitu tenga saba hivi.
Ati 7,000?
Hapo utakuwa umekula fiti mzee.
Hapana, 7,000 iwezi, 7,000 iwezi.
Saa Usikiza hiyo ndo mali niko nayo saa hizi mzee.
Hiyo ndio ulikuwa umejipanga nayo. Fanya aje, fanya aje, fanya aje.
Juu.
Wacha basi kushinda ukicomplain. Nimesikia hizo complaints zako, ongezea thao ikuwe 8,000.
Eh, hebu
8,000 iko sawa, 8,000 iko sawa na usijaribu kuongea.
Unajua tungekuwa tunaitoa kwa box mzee, saa hizi hapo ndo tungekuwa tunabonga bei zingine kama hizo.
Hapana, hiyo bei bado iko sawa. Elfu nane.
Saa hizi na cheki bado vumbi, sijui hata kama kuna mende ndani
Ah, wachana na vumbi, vumbi, vumbi hata sio hiyo unaona kama TV. Hii nini usikii iko sawa. 8,000 iko sawa. Wewe fanya hiyo na usijaribu kuongea.
So
Ulikuwa na cash ama ni aje?
Tenga nane.
8,000 iko sawa.
I think hapo tutakuwa pia umekula fiti na pia nikakuwa sawa. So
Hakuna kukula, mimi hakuna kitu ninakula hapa. Hiyo hata 8,000 ninaenda nirudishie mwenyewe.
So hiyo tuseme ni kama ni bei ya Kiumori.
Eh.
Ah, basi tufanyaje? Niko na tenga nne hapa hivi. Shikilia hizo kwanza.
Oh, cash.
Ehe.
Alafu hiyo ingine na kusetia kwa menje hapo haraka haraka.
Kwa simu, wacha nikupatie namba yenye utaweka.
Hebu Aha. Confirm hiyo pande.
Imeleta Yujo Mjadhe, wacha nione.
Ai, ndio hiyo mzee, siwezi kuosha.
Ah, hey, iko sawa. Hebu wacha kidogo kidogo tu ni confirm.
Ni nini uko na trust issues mzee?
Ah, hey, ngoja. Hey, Yujo. 4,000 imeingia hapo. Sawa, acha nikuje tubonge. Sawa. Ah, iko fiti mzee, si ndio?
Biashara safi hiyo.
Ah, kimoja.
Tutachekiana.
Haya. Mimi sijui hii dunia watu wanakaanga aje.
Nini una complain?
Unafanyia mzee favor, unamtafutia TV huku alafu anaenda kununua pesa ya ufala. Huyu jamaa hata kama si venye kulikuwa na watu hapo kwa barabara, huyu jamaa ningemchapa vibaya sana. Unaweza nunua aje TV ya 32 inch 4000?
4000.
Amenunua hiyo hiyo pesa yenye amekutumia hapo, si hiyo ndiyo amenunua, na venye tumesumbuana na yeye.
Kuwa serious. So, sasa unajua mimi nilikuwa nadhani ati alituma 4000 akakupea pesa ingine unaniletea.
Mimi hata ni Hakuna, huyu jamaa hata amenibeba ufala mingi, ni venye nimeshindwa nitarudi aje na hiyo TV na hatujasuluhisha shida zako. Imagine amenunua hiyo 4000. Huyu jamaa ni jamaa wa ujinga sana.
Sasa tutafanya aje juu za mimi akili yangu ilikuwa inaniambia. Lakini sasa uzuri unajua nimebaki na so juu nimelipa 3900. Mimi unajua nilikuwa najua kuna unaniletea pesa ingine.
Oh,
Juu at least hata nikupe. Sasa sijui sasa hiyo so sijui nikupe ama juu hadi umenifanyia favor.
Ushalipa rent?
Hai, si nimelipa 3900.
Ah, wewe, Hiyo so usishinde hata ukinipatia juu mimi hata ndio nimemsamehea huyu jamaa, hata ningempiga vibaya sana. Ananunua aje hivyo TV kama matope?
Ai, so unasema huyu jamaa amekupiga?
Usikii, lakini lakini hata ukisikia hivyo sijakasirika sana. Usikii nimepatana na mama fulani hapo hivyo anashindanga amenisumbua akanichota ka kitu. Usikii leo hata tuende ukule lunch kwa bili yangu.
Ai.
Yeah.
Ai man, usikii utakuwa umeniokoa man.
Twende wewe.
Niko njaa mbaya mbovu.
Tufike tukakule mzee. Leo unakula kwa bili yangu.
Ai ai, hata tunapoteza time sasa tunafaa tushafika.
Twende. Wewe waiter.
Eh?
Chafua meza, chafua meza hapa. Weka hapa mix ya mchele.
Eh.
Ya 70 70.
Aha.
Kila mtu 70 70.
Chapo.
Alafu uongeze chapo moja hapo juu, ile kubwa ile ya 30 30.
Sawa, wacha zikamu.
Sawa, fanya haraka.
Haya.
Watu hapa wako njaa. Waiter.
Eh?
Ah, hiyo chakula inakaa sana wewe. Ai,
Zinakuja, zinakuja customer.
Kuna mtu anaweza pata soda baridi yenye anaweza kunywanga before chakula ifike?
Ah, soda zimeisha, labda maji baridi.
Wacha tutaenda kukunywa na hapa nje, si ndio? Safi. Leo lazima leo tujifinye hivi mzee.
Ziko hapa, ziko hapa. Watu wajibambe.
Ah, safi.
Haya.
Haya. Mzee.
Sasa nakwambia nimekaa sana.
Finya. Ah. Usikie venye zenyewe.
Sasa cheki, acha nikwambie. Sijaiona morio mtrue kama wewe.
Mimi nakwambianga mamori wanahaa kusapotiana. Unaona? Ile kubebana ufala. Unaona? Unaona TV kama hiyo? Usikie hata ningeuza kama kitu kama 5,000 alafu nikuja nikwambie nimeuza 4,000. Lakini juu mimi ni morio mtrue. Akuja nakwambia ukweli. Huyu jamaa amenikasirisha sasa. Huyu jamaa ama tuende tumtafute tumpige.
Kwa nini?
Ananunua aje TV kama hiyo 4,000?
Ai. Wacha nikushow. Unaona? Hata huyo jamaa hiyo TV imeharibika. Hiyo TV ilivunjika screen kitambo.
Walai.
Ai.
So haioni?
Hiyo TV haiwezi ona. Wewe unadhani naweza kubali aje TV iuzwe 4K kitu yenye nilinunua almost 15K?
Ha? Na akiweza nitafuta?
Hawezi, atakupata wapi? Kwani anajua kwako?
Lakini huyo jamaa hata mimi mwenyewe sijui kwake. Nimemuita ametokea na huko kwa nini kwa mahindi na huko ndani.
Unaona pia ulicheza kiwewe.
Eh. Sikia anaweza fikiria hata yeye ndiye amevunja hiyo TV.
Yaani mimi naona hivyo.
Anaweza fikiria ameivunjia kwa barabara. Sasa ilikuwa mbaya.
Ya, hiyo TV ilikuwa mbaya msee.
Wewe ni kichwa mbaya. Waiter, ujia hizi masahani hapa uchukue pesa yako. Eh, unafaa lazima nikuambie, si unafaa utumie macho unaangalia hata ilikuwa pesa ngapi?
Zote ni 200.
200 only.
Yeah.
Kwani huku mnauza chakula cheap aje? Hamwezi fanya hata 300 300.
Customer si ni zenye uliitisha.
Shika hapa, keep change.
Sawa.
Ala. Huyu jamaa anatuona. Anaona sisi kama sisi ni watu maskini maskini.
Ndio nashangaa.
Wewe hebu nyamaza kwanza, hii ni pesa gani umenilipa nayo? Eh, hii pesa si ni fake?
Aya aya.
Eh?
We, kwani huyu jamaa
Mzee, kwani hii pesa umetoa wapi?
usikii huyu jamaa wa TV mzee alinipatia pesa fake man.
Acha kujifanya na wajua.
Eh?
Sasa mmekuja mmekula vizuri. Unajua mchele venye iko bei kali wewe.
Ati mzee wa TV?
Cheki, huyu jamaa wa TV alinipatia pesa fake.
Nisikize wewe, we.
Eh? Cheki.
Mmekuja.
Mzee, we nikuulize, wewe si uliniambia mzee wa TV ametumanisha 4K.
Eh. Alinitumia 4K alafu akanipatia hii 4K cash yenye ni fake. Huyu jamaa tunafaa tumtafute mzee Eh?
So tumtafute na nani na wewe pia ni msaliti.
Oh, kumbe hata kumbe mko na yeye, si ndio?
Ah, cheki.
Tuko naye wapi wewe?
Zako ziko wapi?
Wacha nikuwekee pesa wewe. Hebu usinishike hivyo.
Sawa, weka kwa hiyo TV, weka kwa hiyo TV.
Huyu jamaa huyu ananihizi ni vitu gani ananipatia sasa?
Kumbe wewe ni msaliti.
Hii hata hii si nini ya kuprint hii.
Haina shida, ni ya kuprint kijana. Sasa leo utajua huku si kwenye umezoea. Unakuja unakula chakula unadhani ni ya bure, si ndio? Umezoea hivyo?
Cheki bro, siweke zote so mbili.
Umeleta de makonyore, de makonyore.
Eh, huyu umelipa 100 yako, ni sawa.
Cheki man. Cheki man, weke zote mbili.
Pesa ingine iko wapi
Hebu enda
Eh?
mzee? Eh?
usimwagikiwe na damu.
Pesa ingine iko wapi?
Mzee, oya man, niwekee man.
Enda, enda, enda. Wewe
Chukua pesa yako.
Eh?
nyamaza wewe.
Eh?
Unadhani hapa tumekuja kufanya kazi ya bure, si ndio?
Cheki. Cheki man, wacha cheki, wacha tuongee man.
Kuongea nini na ushakula chakula yangu? Unajua mchele vile ni expensive wewe.
Pole man, sikuwa najua hata mimi nimedanganywa venye nilikuwa nini man.
Wewe unajua ngano venye inatoka.
Pole.
Sasa wewe kijana, leo unachonga viazi hadi hizi vidole zako hizi zinakaa white hivi, zinageuka black.
Eh? Eh.
Pita na huku.
Cheki man.
Pita hivi.
Eh? Cheki, cheki.
Toka na huku, acha nini?
Ona, cheki.
Shika hapa. Keti hapo.
Eh?
Keti hapo. Unaona hizi viazi?
Eh.
Nipate moja hivyo hapo na maganda. Anza safari.
Ona, ona mkuki.
Yaani unaita mkuki wewe kijana?
Yaani namaanisha wa kupika mpiki.
Hebu changamka hapa wewe.
Cheki.
Nitakufanya vibaya wewe kijana wewe.
Apologize, I'm continue.
Eh, nachonga, nachonga.
Changamka hapo haraka.
Nachonga si ama tu nini? Ama unipee ya kuosha huku chini.
Kuosha nimesema uchonge hizi viazi zote. Na ujaribu kukaa ni kama unapotea, tuangaliane.
Eh? Eh? Siwezi.
Harakisha, maliza hii gunia nikuletee gunia ingine. Tumalize hii kazi mapema.
Huyu ndiye ameni. Hey, nachonga, nachonga.
Hebu harakisha.